Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa nafasi aliyotupa na kibali chake cha kukutana hapa. Niwashukuru pia wanahabari na wageni wote ambao mmehudhuria mkutano huu. Nianze kwa kutambua uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Tambue pia uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Munir Said. Tambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai. Nitambue pia uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mkine, mkurugenzi wa sheria Simon Patrick, afisa habari wetu na msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, leo ni siku ya kihistoria sana ya klabu yetu ya Young Africans kuweza kutoa update au maendeleo ya mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu, kwa lugha ya Kizungu wanaita transformation. Ni mradi ambao una historia ndefu na klabu yetu ya Young Africans. Ni mradi ambao unapaswa katika nafasi yake kuwa ndiyo kiungo kikubwa cha kuifanya klabu yetu kwenda kwenye mafanikio. Ndugu wanahabari, naomba mpay attention, baadaye naamini tutaruhusu pia nafasi ya kuuliza maswali machache. Pia tutatengeneza utaratibu wa kuwa na semina kwa ajili ya wanahabari maalum kabisa kutoa somo hili kubwa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kulifahamu. Leo nitapita kwenye maeneo muhimu sana ambayo klabu ya Young Africans imeafikia. Nitatoa historia ya transformation ya klabu yetu. Nitafika kwenye hatua ya kuonyesha wapi tumefika baada ya kupitisha mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu, na baada ya hapo nitatoa picha ya wapi tunapotaka kwenda na ikiwezekana kuonyesha direction ambayo tunataka kuifikia na tutaifikia kwa wakati gani. Kwa ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tuweke hapa macho yetu na masikio ili kuweza kuifahamu vizuri transformation, na naamini imekuwa ni kiu cha Watanzania wapenda michezo, lakini pia wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kutaka kujua wapi transformation ya klabu ya Young Africans imefika.